Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu ndugu katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Namshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina neno ambalo nataka nilifundishe, na neno hili ni fupi, lakini nitalihubiri kadiri na Roho atakavyonisaidia na nitalifundisha kadiri na Roho atakavyonisaidia na atakavyoniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Imempendeza Mungu kwa neno hili kulifundisha katika siku ya leo, na ninamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema. Neno hili nilikuwa likinijia sana kutaka kulifundisha, lakini sisi watu huwa hatujui wakati na muda ambao yani Bwana anaweza katujia. Unaweza ukawa unatulia, unasoma Biblia, neno likakujia na ukasikia msukumo uhubiri neno lile ama ulifundishe neno lile, au mashauri, unasikia mashauri ni msukumo wa Mungu, unatamani ushaurie wa Kristo kwa lile ambalo ulilo nalo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno fupi tu ambalo ninalo na nitakwenda nalo taratibu. Haya ni mafundisho kwa Wakristo wenzangu waliompokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wao katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya yote nitakwenda kumshukuru Mungu, alafu baadaye nitaingia katika neno. Jina langu kwanza ninaitwa Mtumishi Saka, kwa vile ambavyo watu wanaweza wakaniita, lakini mimi napenda sana kutumia Mtumishi Saka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kumshukuru Mungu na kumwomba ili apate kunisaidia kwa neno hili ambalo nalokwenda kulifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba. Baba Mungu uketie juu mahali palipoinuka, Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema, Mungu uliye mkuu na mwenye nguvu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya yote uyatendayo. Mimi ni mtu, Bwana Yesu, na neno hili limenikulia sana, hata siwezi kulinena ipasavyo na ipendezavyo. Kwanza Bwana, ninaomba ukanisaidie ndimi yangu hii Bwana, ukaitumie. Mimi ni chombo tu, wewe Bwana ukaweze kunena na kulifundisha neno hili, kwa kuwa mimi sijui kufundisha. Katika neno moja wewe Bwana waweza kunena vitu vingi, kwa kuwa maandiko ni yako na yalitoka kwako, na wewe ndiye uliyeiandika. Nisinene Bwana kwa hekima ya kibinadamu au mafundisho ya kibinadamu au kwa vile ninavyoelewa tu kwa ufahamu wangu wa kibinadamu, bali neno hili Bwana wewe ukalinene, e Bwana Yesu, mimi ukanitumie kama chombo, kama vile unitumiavyo. Bwana Yesu, ninaomba ukaweze kunijia katika mafundisho haya, ukanisaidie, ukaniongoze, nikanene sawa na mapenzi yako, nisipunguze wala nisiongeze. Kuanza huku ambako nimeanza, na kila Mkristo ambaye atakayesikiliza mafundisho haya, Bwana Yesu, ninaomba ukaweze kuwagusa na kuwasaidia, neno hili pamoja likaweze kutufundisha sisi sote, hata mimi nitakaye linena neno hili Bwana Yesu likaweze kunifundisha, kwa kuwa ninaamini na kuomba wewe Bwana ndiye utakaye nena na kuwafundisha watu wako, na sisi sote tuko chini ya miguu yako. Ni katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo ninaomba hayo, amina. Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Nitafungua Biblia yangu na itapendeza sana ukiwa na Biblia yako mahali ambapo ulipo, kwa sababu mimi napenda sana ninapokuwa nikifundisha ama nikihubiri neno, unakuwa na Biblia yako, kwa sababu tusipotezane, tusiwe tunaulizana ulizana. Unakuwa uko na neno kwenye mikono yako. Ninapotoa andiko tunaenda, na kunapokuja mafafanuzi tunasikia sisi sote katika hayo mafafanuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kukawa, Nina andiko mbili tu ambalo nitakalosimamia katika mafundisho haya, na ni jinsi ambavyo Bwana atakavyo tufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitafungua katika kitabu cha Esther sura yake ya 12, samani, sura yake ya 4 na mstari wake wa 12 hadi takuwa hadi 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi 16. Bwana asifiwe sana. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza samani, neno letu linasema ya kwamba jinsi gani Mkristo au Wakristo wanaweza kufunga. Jinsi gani Mkristo unaweza kufunga? Yaani hapa ninamaanisha jinsi gani Mkristo unaweza kufunga kifungo chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni jinsi gani Mkristo unaweza kufunga kifungo chako? Jinsi gani Mkristo unaweza kufunga kifungo chako? Basi nitashuka na maandiko katika kitabu cha Esther sura ya 4 na mstari wa 12 hadi 16. Maandiko yanasema ya kwamba basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanii kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasoma hii 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye. Nasimamia hapa katika 16, katika mstari wake wa 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen. Neno letu linasema ya kwamba jinsi gani Mkristo unaweza kufunga? Jinsi gani Mkristo unaweza kufunga? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunafunga vifungo. Ndiyo, tunafunga kweli. Wakati tunapopata wakati wa kufunga, tunafunga. Lakini sasa tunahitajika kufunga ya namna gani? Namna gani tunahitajika kuwa tukifunga? Je, tunavyofunga ni sawasawa na jinsi ambavyo inavyostahili sisi Wakristo kufunga? Je, vifungo ambavyo tunavyovifunga viko sawa na sisi? Je, inatupasa sisi kufunga kama jinsi tunavyofunga? Au kufunga kwetu tunafunga vibaya, tunaenda kinyume na Bwana Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Kufunga kwetu tunafunga kweli kweli inavyotakiwa Mkristo kufunga, au tunafunga tu kwa sababu unajisikia mimi ni Mkristo, acha nifunge? Lakini huku nafunga na huku bado uko sawa sawa na vile mtu ambaye hakufunga. Yaani namaanisha Vifungo ambavyo tunavyofunga sisi wa Kristo viko sawa na Kristo? Ni sahihi kabisa ya Mkristo kufunga kama jinsi ambavyo tunavyofunga siku za leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaingia kwa visa nini na nini, ikawa Mordekai na Amani sijui wakafanya nini na nini, Esta akafanya hivi. No, hapana, mimi sitakuwa huko. Mimi nakuja hapa nikufundishe neno, nikuambie jinsi gani ya kufunga. Mkristo unahitajika kufunga, kwa kuwa kuna baadhi ya Wakristo wengine hawajui jinsi gani ya kufunga. Anayefunga kweli anafunga kweli, anasema kwamba mimi nitaingia katika zamu ya kufunga siku fulani au siku fulani, nitachukua siku fulani, siku fulani. Lakini sasa kifungo chako unakifungaje? Hiyo ndiyo swali ya kujiuliza. Unafungaje kipindi chako? Je, unafunga kama jinsi ambavyo inavyotakiwa Mkristo kufunga? Au unafunga alafu unafananishwa na kama vile mtu ambaye hakufunga? Ni heri basi usingefunga, kwa sababu kwa sawa na mtu ambaye hakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya Esta tu. Esta alisema ya kwamba, alimwambia Mordekai ya kwamba wewe uende ukawakusanye Wayahudi wote, kwa sababu hawa watu hawa walikuwa wanapangiwa ya kwamba wauawe, kwa kuwa kuna njama ambayo ilikuwa imeshafanyika. Adui yake wa huyu Mordekai alikuwa ameshapanga njama ya kwamba hawa Wayahudi wauawe. Lakini Mungu ni mwema. Mungu hatuachi tuangamie hivi hivi. Kama Mungu anaona ya kwamba kuna kitu ambacho kinajia watu wangu, hapana, na sehemu hii hiki kitu kitatoka sehemu fulani, Mungu tuma mtu aende kukaa ile sehemu, kwa sababu kile kitu kitakapokuja, kile kitu, yule mtu ambaye Mungu amemtuma pale akakizuia kile kitu. Kwa sababu gani? Kisije kikatokea kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Esta huyu aliingia hapa kwenye umalikia kwa kusudi la Mungu, kwa sababu kulikuwa mabikira wengi tu sana, na ambao hata wangepita mbele ya mfalme, mfalme angegusa, lakini wote mfalme aliona kwamba hawafai. Lakini kwa nini huyu Esta alipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa malkia? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anaweka kitu ndani yake. Ni kwa sababu Mungu alikuwa na mpango naye. Ni kwa sababu Mungu alijua ya kwamba hawa watu wangu, kwa sababu Wayahudi ni watu wa Mungu. Ilikuwa ni taifa la Mungu, yani ni taifa la Mungu. Hawa watu ni watu ambao wanatoka katika watu wa Israeli. Sasa ni taifa ambalo Mungu alijichagulia. Sasa hawa watu wanapangiwa ya kwamba wauawe. Na Esta kama Esta naye ni mmoja wa kabila hilo. Kwa sababu hapa Mordekai anamwambia kwamba wewe usijizania kwamba wewe utabaki kuwa hai, lakini nawe utaangamia. Kwa hiyo sasa wewe cha kufanya, wewe ututetee, kwa sababu yeye yuko karibu na mfalme, na kweli yeye ndiye angekuwa nani mtetezi wa kabila lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Esta akamwambia Mordekai ya kwamba wakusanye Wayahudi wote walio hapa Shushani. Maana hiyo Shushani ilikuwa ni kama vile kamji, kama hapa kwetu New York au hapo kwenu. Sasa hapo kwenu ndiko kuna Wabembe au Warundi au Watanzania, ndio wanajaa hapo. Sasa wewe mpango na pango ya kwamba hiyo kabila lenu liuawe, watu wote wakufe. Je, unadhania na wewe utabaki? Hautobaki, utakufa, kwa sababu na wewe ni wa kabila lile. Sasa huyu Esta akamwambia Mordekai ya kwamba nikusanyie watu wote, sasa mfunge kwa ajili yangu. Sio wafunge tu kwa sababu ya Esta, eti wamwombee Esta asife, bali alimaanisha ya kwamba wafunge wote kwa pamoja, kwa sababu Esta anasema ya kwamba yeye naye na kundi lake watafunga pia. Na hii kufunga ilikuwa kwa nini? Walifunga kwa sababu ya kuomba rehema kwa Bwana Yesu apate kuwaangalia na kuwasaidia, kuwazuilia hayo makusudi mabaya ambayo Huyo adui yake ya Mordekai ameipanga iharibike, hayo mabaya hayo yageuzwe kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu hawa wakajikusanya wote wakafunga. Wakajikusanya wote wakafunga. Sasa tunataka kujua kitu kimoja. Jinsi gani sasa sisi Wakristo tunatakiwa kufunga? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwaje sasa Mkristo kufunga? Nataka sasa nikufundishe jinsi ambavyo unavyotakiwa Mkristo kufunga. Jiangalie kwanza jinsi ambavyo ulivyo, jinsi ambavyo unavyokwenda katika kifungo chako. Uko sahihi kuingia katika kifungo? Umeingiaje? Je, umeingia kama inavyotakiwa Mkristo kuingia? Au umeingia tu kwa sababu ni kuingia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno ni fupi, nami nataka kuchukua muda katika neno hili, bali nitaliendeleza katika somo lake la pili, na Mungu awabariki. Ndipo ambapo nitakapozungumzia sasa jinsi gani wewe mtumishi unatakiwa kufunga, kwa sababu watu wengi hawafungi kama jinsi ambavyo inavyotakiwa Mkristo kufunga. Lakini nitakufundisha, nitakujia na sehemu yake ya pili, jinsi gani ambavyo unavyoweza kufunga na jinsi gani ambavyo unavyoweza kupata ambacho unachotafuta, kwa sababu Mungu anataka tuingie kwake tukiwa watakatifu. Huenda unaweza ukasema ya kwamba mimi nimeshajitakasa, kesho naingia katika kipindi. Sasa utaingiaje sasa? Hayo mengine nitakuja kuyafafanua na kuyafundisha katika somo la pili. Na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.